Usije ukaamini sana machozi yangu.
Ni ya uongo.
Yaani whether tumekutana sehemu au labda bana gang mambo vipi walete huko. Mimi naweza nikakutana na wewe club nikaanza kukulilia. Ukajiuliza kaka vipi?
Wewe nategemea una hali gani?
Nalia. Beba utakuondoka na bibi. Bida nini kwani? Hii club yote hii hapa ina bana wote sio. Yaani kwa hiyo ina bida kasoro gani? Sikilize bwana Ana. Hapo namuita Ana. Yaani mtu anaitwa Ana lakini Ana.
Kwa nini ana? Kwa nini ana?
Bana, hebu unakunywa nini? Mletee nane. Sasa mnataka ondoke afu tena aletee nane za nini? Bana hapo sasa baba kama hujapendeza kweli kabadilishe.
Hapo sasa hapo chozi.
Ile nakupa machozi hapo kasema baba unaniambia bwana basi basi hebu nyamaza bwana.
Kumbe machozi.
Enka chief mixer. Ukishaona tu enka chief inafunguliwa pochi kule natafuta na swali.
Subiri kwanza. Mwamba subiri.
Napiga tena mengine.
Hapo unakuwa unalia kwa sababu ya mapenzi au?
No, hiyo ni sayansi tu.
Alafu unakuwa ana alishawahi kukutenda wewe. Kwa nini ana? Ana.
Ah, ni mlopoko. Unaweza kanitafutia makosa nyumbani nikakuta dagaa tu. Saje majina hivyo. Tambwe uelewa, Tambwe ujua.
Kwa nini anatega majina onea?
Tambwe ana utashi.
Ana utashi.
Yeye amelianza kusema ana, ana mama, ana, ana alikufanya nini?
Anania.
Ana nini?
Unajua jina lina urefu.
Sasa hapo unapoongea jina nyumbani utakuta na tembele, ugali tembele leo.
Nikwambie kitu. No, yani no, yani uzuri nyumbani wanaelewa.
Mwamba.
Kama naweza nikaamua sana mimi nikikupa machozi ya kumaanisha unaona kabisa huyu mwamba analia. Mimi naweza nikakuangalia tu hivi afu nisongee kitu ukajua huyu au huyu namuonea huruma. Afu silia nisiongee nikwambia tu. Kweli unataka mimi niondoke? Unataka niondoke? Unanifukuza. Hivi kweli unataka kwa maana hiyo mimi nitake hata kwenye compound sio?
Unaanza kulia. Mwamba machozi haya.
No baba, niache bwana. Niache bwana. Hapo unaliangalia gate.
Basi usilie.
Unaangalia sebule.
Ah, usilie sasa.
Ndio no
Usilie basi. Basi.
Nyamaza.
Basi basi.
Nyamaza.
Haya basi.
Machozi.
Basi basi
Basi basi.
Machozi hayo hapo.
basi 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 basi
no,
Basi mzee.
basi basi
inaniuma.
Basi.
basi
Unafahamu mimi nadaiwa mimi na matatizo.
Tafuta handkerchief baba.
basi
Una matatizo unadaiwa kodi, kuna chota miela hapa.
Mimi nadaiwa.
basi
Sitaki bwana.
Unachota miela hapa baba.
Sitaki bwana tabu.
chozi hapo jamani.
Unachota miela hapa baba.
Sitaki.
Imara unalia kweli?
Hapo hisia za ana zimekuja hapo.
Basi basi basi.
Abwe.
Hisia za ana umezivuta.
Tumsikize.
Hakuna sikiza Tambwe. Hakuna kitu.
Umevuta hisia za ana.
No, sijavuta hisia wala sigara.
Yeah.
Tambwe mimi naumia.
Umevuta ugoro.
Tambwe mimi naumia.
Ndio.
Unaumia na nini?
Hapo sasa unaona hapa nilipofikia kwenye hatua hii.
Na
Baba chozi.
Umelia machozi?
Yaani mtu anayesikiliza hapa mimi anioni ila chozi limedondoka.
Amani Marebe naomba mzumu kwanza Imara.
Sasa hapo unajua napigaje hapo sasa muda huo?
Nikodemu mzumu mtu imara.
Chozi ile hapo unajua nakupigaje hapo? Hapo machozi akishakuwa ameshafika huku tayari.
Si hayo hapo tayari. Toa kofia sasa tukuone vizuri machozi.
Unajifanya kama unajifanya hapo mixer kama unadeka hata ukiongeleshwa ujibu maneno unajifanya tu. Haya. Sidhani.
Nikodemu mzumu.
Mwamba basi usijali we yani naumia.
Mwamba kwa nini unalia lakini? Unajua wewe ni mweu.
Mimi Amigeli nikikufuata serious nikikwambia Amigeli mimi nakuomba. Bwana acha bwana, mbona hivyo bwana na wewe futa machozi basi hapo unajifanya kama nagupa. Haya. Siku nyingine basi tena lini tena itawezekana.
Nikodemu anakuzumu hapo kwenye kupitia.
Huyu ni mweu jamani.
Alafu kuna moja kama vile unakwikwi hapo hapo. Mjongo hapa naona kama shazi. Alafu sasa mbona machozi ufuti unayaacha tu eti ndio kwamba yaonekane. Wewe kaka, acha. Kwa mimi hata mwenye nyumba, mimi naweza kumfuata mwenye nyumba.
Ila
Ushawahi kufutwa machozi?
Umesikia? Mimi naweza kumfuata hata mwenye nyumba.
Imara sio mzima mnajua.
Naweza kumfuata mwenye nyumba unajua? Sasa sikia, kwa mfano Tambwe wewe ndio mwenye nyumba yangu au vipi? Hapo.
Kwa nini umemchagua?
Mshana ndo mwenye nyumba yako.
Kwa nini Tambwe hutaki kuwa
Futa machozi.
Mshana ndo mwenye nyumba yako.
Tambwe?
Futa machozi,
Mshana.
Tambwe. Kwa nini?
futa machozi.
Kwa nini
Mshana
Upande huu, upande huu.
umemchagua Tambwe?
ndo mwenye nyumba yako.
Mimi nataka Tambwe wewe ndio mwenye nyumba yangu bwana.
Imara, Imara kwa nini umemchagua Tambwe?
Tambwe amekaa na sifa za mwenye nyumba zote kabisa.
Futa huko, futa huko.
Yaani Tambwe ukimwangalia unaona the father house is here. Yaani ni mtu ambaye anaweza kanipigia kaniambia bwana bomba linamwaga maji huku. Nikaacha kipindi nikaenda nikafunga bomba. Tambwe, lakini sio Mshana.
Kwa nini?
Naangalia kabisa kuna ethics za umiliki wa compound.
Ethics.
Nikiangalia kwa Mshana naona kwa sasa Tambwe nakupigia hapo labda anakupigia nikwambia I say Imara.
Weka mkono, weka mkono.
Sasa hapo baba mwenye nyumba hapo ajui Imara, ajui nani hapo muda huo.
Au
Kakusevu mpangaji Wasafi.
Anajua Victor. Hawa anachapa Victor.
Victor sasa.
Chapa de Victor.
amesema mpangaji Wasafi.
Anasema, I say ngoma tarehe 31 hiyo tayari. Afu anaona bado tu unaingiza vitu baada ya kutoa vitu. Unanielewa? Yaani kuna ile kashakupa kitu kinaitwa notice. Yaani kuna muda inakuwa sio tena notice, sio notice, ni notice.
Ni notice.
No, nimeshampa notice huyu. Afu
Imara eti kweli ukuta unadaiwa wewe.
no, sio namfuata. Wewe ukikutana kwenye 14 zangu unaniambia basi njoo kwangu leo. Baba mwenye nyumba Tambwe huyo hapo. Anapiga simu kwanza. Upo labda kwenye show zako za Wasafi FM huko The Switch. Linaita baba hilo hapo. Mshua House. Ndio unajua kuna namna unamsave ili aonekane kama labda baba yako kumbe sio. Achana na mshua, andika mwenye nyumba. Anakupiga say, afu anakuita kijana mdau. Kijana.
Imara.
I say, nasikia maji yanamwagika huku kama mtoni. Jamani.
Mto nyumbani kwangu mto.
Kwa nini mto?
Anakuchapa unaona maji na muda huo.
Bomba hujafunga.
Umeshafuta machozi hapo.
Sasa wewe utajua kama ni bomba au ni wanamwaga maji au vipi? Maana mbona nasikia maji yanamwagika kama mtoni? Unaambia afu unajifanya unaambia kweli? Kwa hiyo nataka tena ngambia naambia say hebu sijui kama wife unajifanya hapo kama hebu ngoja nimpigie mtu yote ambaye alipo nyumba. Sasa sikiliza usihangaike. We tulishakubaliana nafikiri tu pale ungepaacha mwanangu.
Kodi.
We hapo. Yaani ungepaacha kwamba yani wewe nipishe tu kwenye nyumba yangu. Maana viswahili vingi. Unajua hamna mwenye nyumba ambaye anafurahia kulipwa kwa mwezi mwezi eh? Yaani kisa umemzoea. Eti unajifanya baba mimi nikopo na yona kwanza nitoe hii kuna mchongo fulani, kuna hela naisubiria haijatoka. Zinakaaga wapi hizo hela ambazo hazitoki? Umemfuata sasa pale. Umeona sasa huu msala inabidi nimfuate face to face. Tambwe ndo mwenye nyumba yangu huyo hapo.
Kwa nini Tambwe?
Kwa nini tamu?
Na nyumba unajua aliyonipangisha ipo wapi? Goba hapo katikati.
Magoba au makonde.
Goba kati hapo.
Makonde tu utakuwa.
Namfuata. Kwanza huluka kabisa ya wenye nyumba. Mimi nakupa watu ambao wanajua.
Unavaa kofia sasa.
Si naenda hivi najifanya ubisho wangu kachili huyo hapo. Nikifika pale baba kwanza
Tambwe sasa wewe.
Ndio Tambwe sasa muangalie sasa.
unamwangalia baba mwenye nyumba. Hapo unaenda hivi unajifanya kwanza mdomo yani mix yani tangu upo kwenye chombo cha moto wewe upo kwenye baba hivi.
Opa baba.
Hujalamba mdomo yani unamtafutia tu mzee point kwamba akikuona ajue hii chuma hii ya kuionea huruma. Unafika mpaka pale vile afu unauliza mzee yupo. Yani unafika kwenye nyumba yake afu unauliza, auliza hata mzee yupo, baba yupo. Unaambiwa yeye yupo pita. Unafika mpaka pale ndani.
Sura ipi?
Tambwe anatoka na taulo kiunoni tu baba yake. Anafika mpaka pale vile afu ogopa. Sebule ya kwake lakini hakai. Amesimama tu hivi kwenye feni, yani kwenye switch ya feni pale. Kwamba yani mimi sipo muda mrefu sana, yani hapa nataka tumalizane na wewe, niende nikafanye majukumu yangu.
Mwamba na experience ya alipagi kodi.
Naambia namchapa.
Unaanza hivyo.
Mshua anakuambia nilikutumia ujumbe, muda huo ni ujumbe sio message. Nilikutumia ujumbe ulipata? Naambia ndio baba nilipata, lakini baba mimi nilikuwa kama napendekeza.
Machozi za bwana.
Hapo unajifanya mixer unajifanya kama unaangalia TV kipindi hichi. No, mwenye nyumba hataki habari za vipindi uchambuzi. Baba mimi niko na shida moja.
Sauti na
Na inabadilika hapo. Wewe ukijifanya eti baba mimi nina shida moja, unatangaza. Unabadilika na toni, mimi ndo kachili huyo hapo. Mzee mimi nilikuwa nimekwama kidogo.
Ndio Tambwe sasa hapo nakusikia.
Tambwe ni
Nisikilize, atanielewa tu ataka Tambwe na roho ya korosho. Mzee nilikuwa na shida moja. Tambwe uliza shida gani basi?
Shida.
Shida gani?
Unajua hapa katikati hapa nimepitia vitu hapa miezi hii miwili mitatu hapa.
Katikati wapi hapo?
Ndio nimekuwa nakulipa kodi yani kwa mashaka. Lakini
Kwani ulikuwa hujui majukumu yako?
nafahamu baba, lakini wewe unafahamu na mimi nina majukumu.
Analia.
Sasa yani nilikuwa naomba nini? Tambwe fanya kama unanifukuza hapo kidogo. Na Tambwe niambie kama nawe fikiri ungenipisha tu.
Nimekupa notice kijana.
Ndio baba, notice nimepata, lakini nilikuwa naomba kidogo kwa sababu unajua hapa ninapokaa mimi kwenye nyumba.
Mimi nadhani nimekupa saa moja tu. Nimekupa saa moja tu.
Naomba basi niongee na mama.
Mama yako huwezi kuongea naye tena.
Kweli naomba nielewe mimi
Nishapata mpangaji hapa kalipa miaka 2.
jamani, naomba mimi katika naomba nyumba wako mimi naipenda sana.
Nimefariki mimi.
Nilikuwa napenda naomba unisaidie kitu kimoja kama hutojali, lakini mimi naomba nakutafutia miezi mitatu.
Unajua nyie vijana nyie mnakujaga vizuri sana. Mshapata nafasi mnaanza matatizo.
Sio hivyo baba. Sio hivyo baba. Yaani nilikuwa naomba no, nisikilize.
Mwanzo ulikuja kijana mzuri kabisa, siku hizi naona umetoboa masikio, unavaa manguo hayo
No, siku
Unamwambia no baba mwenye nyumba?
manailoni.
sio.
Mtakuja mtachomwa na moto bure mje kuungua.
Sasa naomba ungenisikiliza kidogo basi baba.
Tambwe tena.
Hapa katikati mimi
Umenizoea mpaka unaniita jina langu kijana.
no, hapa katikati hapa nimepitia mambo mengi sana hapa mzee.
Naona humu ndani unaingiza mabinti tu. Yule mtoto wa mzee Rashidi umemleta.
Unalia sasa.
Wanakuja
Kwanza juzi juzi nasikia mtaa wa pili pale kuna binti katiwa mimba, itakuwa yako tu.
Mwache
sio kweli. Mimi na mtu wangu mzee tunaheshimiana naye sana, alafu hata akisikia hapa italeta picha nzuri.
Unaleta mabinti wengi sana.
No, kweli naomba nisamehe.
Umegeuza nyumba yangu dangulo kijana.
Samehe, samehe, samehe.
Kwa nini dangulo hili?
No, samahani.
Kwa wazazi wako unaweza kufanya hivi?
Siwezi. Wanakuja wenyewe humu, mimi sijawahi kumuita mtu haki ya Mungu tena. Sijawahi kumuita mtu. Naomba nisaidie basi hata nikae mwezi huu.
Nasikia kwenye genge pale umekopa pale hujalipa.
Eh?
Kwenye genge pale hujalipa pale.
No, mimi sijawahi kuwaita baba.
Kwenye genge pale unadaiwa pale.
Baba wewe kwenye magenge ungeacha.
Wewe hata maji ulipii, umeme ulipii, usafi ulipii, usafi ufanyi.
Imara, hebu naomba nione kuona usoni. Jamani Imara analia.
Nitakuwa
Umegeuza ghetto hili. Juzi nimesikia umekuja na wenzako saa
bibi ni kijana.
Mtoto wa mwenye nyumba.
7 za usiku mnapiga mamiziki.
Mnavuta mabange.
Samehe, samehe baba.
Kwa hapa kwangu ndo mmegeuza pa kuvutia mabange yenu.
Sio baba, mimi ni mtu wa entertainment unajua.
Na kale kajamaa kenzako kale ka DJ Jako kale ndo mmeshirikiana.
No. No baba, mimi nilikuwa naomba
Kwa hiyo mnakuja hapa mnapiga mamiziki hapa.
Namjua baba huyo jamaa. Namjua, namfuatiliaga.
Wewe ndio unashirikiana naye.
Msamehe tu, msamehe kodi.
Nyie
Kwani nyumbani kwao ni wapi?
Baba, baba. Baba, baba, naomba, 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 naomba baba, sikia baba.
mshangae mara anaigiza hapa, ushangae kweli anadaiwa jamani.
Nyumbani kwao ni wapi?
Nilikuwa naomba unisikize kitu kimoja baba.
Nyumbani kwenu ni wapi kijana?
Baba, naomba unisikilize kitu kimoja basi baba.
Nyumbani kwenu ni wapi kijana?
Naomba unisikilize basi baba.
Kijana unaweza kurudi kwenu.
Kwetu Dodoma mimi.
Mrudi kwenu kijana.
Sasa mimi nitatangaza kule hamna Wasafi baba ya kutangaza.
Nauli yako ni shilingi ngapi? Nauli yako ni shilingi ngapi?
Mimi na familia mzee wangu, naomba nisamehe bwana.
Nauli yako ni shilingi ngapi? Nikupe nauli urudi kwenu.
Naomba nisamehe bwana babangu.
Nipe namba ya mzee wako niongee naye.
Baba no, ataleta matatizo tena bwana.
Naomba ni namba ya mzee wako.
Yaani huyo tena anapinga vita sana mimi kuwepo huku. Yaani anataka nirudi nyumbani. Sasa hiyo haitaleta picha nzuri. Naomba nisamehe kama hutojali, kama hutojali.
Wewe unaheshimu wazazi nyumbani wewe?
Awaheshimu babangu.
Hauna adabu.
Naomba nisamehe mzee wangu, naomba nisamehe.
Saa 12 unakimbia, unipe hela zangu, unakuja saa 7 usiku, ukija na mamiziki, mnavuta mabange, mnalewa mapombe.
Kama hutojali, nafahamu. Hapa katikati nimepitia mambo mengi sana mshua. Yaani hata unajua si watu tunasafiri kwa ajili ya show hizi. Hata unaowaona wanakuja hawa ni wakina DJ.
Au safiri nilikuwa nasikia unanikimbia.
Ni wakina DJ nani wanakuja?
Hata wanaokuja wakina DJ Mami hao, yaani hao ni wanawake tu, yani tunafanya nao kazi kwenye taasisi ya Diamond.
Kwa mkitoka kwenye kazi zenu mnaendelea na kazi zenu.
No, mimi
Imara, hebu subiri kwanza. Imara, usije unadaiwa kweli kodi hapa, kumbe unalia uchungu.
watu wachangie basi.
Bwana kuna chota mihela right now.
Guys, yes, yeah.
Chota Mihela.
Chota chota miela, jamani miela yo, Wasafi FM miela.